Mapema siku ya leo kuna video ambazo zinasambaa kwenye mitandao, pengine hasa inawezekana na wewe pia ukawa umeziona, za mshikaji ambaye anadaiwa jina lake anaitwa Malaika wa Simba. Kuna stori za kwamba alikuwa anadai kwamba msanii Nandy baada ya kupoteza pete yake ya ndoa na akatangaza kwamba atakayezipata hizo pete atampa takriban pesa ya Kitanzania T-shillings milioni 10. Jamaa akajitokeza akaanza kusema kwenye mtandao kwamba hizo pete Nandy alimpa wakati wakiwa kwenye mapenzi, kwa maana kwenye mahaba mazito, na akamtaka pia Billnass ambaye ni mume wa Nandy aongee vizuri na Nandy kwa sababu yeye ni miongoni mwa wanawake kama wanawake wengine ambao wanawachiti waume zao katika mahusiano. Jamaa aliendelea kuzungumza mambo mengi sana ikiwemo kuonesha nguo za ndani za Nandy na kujitapa kuwa ni vitu vingine kaa hizo. Lakini mapema siku ya leo kuna video ambayo imeonekana jamaa akiwa anapakizwa kwenye gari ambayo inaonekana ni ya askari, kwamba labda anapelekwa, amekamatwa na polisi, anapelekwa sehemu ya kituo cha polisi, lakini bado taarifa hizo hazijathibitishwa, lakini inadaiwa kwamba tayari mshikaji ameshakamatwa na aliomba msamaha. Kuna siku za hivi karibuni, nitakuwekea video hapa utazame kile jamaa alivyoanza kujitapa baada ya kuomba msamaha na pale ambapo tumefika siku ya leo, kwa maana jamaa kukamatwa. Tazama hapo baadaye uniambie pia kwenye sehemu ya comment una maoni gani kupitia hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV. Asante.
Billnass, mke wako asikudanganye, asidanganye umma kusema amepoteza pete ya ndoa. Pete ya ndoa hajapoteza. Mke wako amekuwa ni miongoni mwa wake wengine kama wasaliti wengine. Huyo tayari sasa hivi yeye anakuchiti na pete ya ndoa hajapoteza. Mimi Malaika ndiye amenipatia pete ya ndoa tukiwa katika mapenzi mazito. Kwa hiyo asikudanganye kusema kapoteza. Mimi nilimvua katika kidole chake tukiwa katika mahaba mazito. Kwa hiyo ukihitaji kuipata pete ya ndoa, sitaki hela hata shilingi 100 kama alivyoahidi. Nitafute Billnass nikupatie pete ya ndoa ya mke wako, na sio pete peke yake, mpaka nguo ya ndani ninayo. Princess Nandy, mimi Malaika wa Simba nichukue fursa hii kwa wakati huu ya kukuomba msamaha, kukuomba radhi kwa kukufedhehesha. Yale yote ambayo nilikuwa niyatenda, nimeyatenda kwa ajili niweze kupata kiki na nipate umaarufu hapa mjini, na mimi niwe miongoni mwa watu ambao wenye majina hapa mjini. Sikuwa na lengo baya na sikuwa na nia mbaya. Nikuombe Princess Nandy, usichukulie jambo serious. Najua wewe ni star mkubwa, ni mtu maarufu mkubwa, na mimi naye pia miongoni mwa mashabiki yako sana, lakini niliyafanya kwa ajili kwamba niweze kuingia mjini. Hivyo basi naomba lazi sana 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 sana, sikujui zaidi ya kukuona na kukushabikia. Sijawahi kuona na wewe, lakini natumaini kwamba utaweza kunisamehe kwa sababu mimi sina mbele sina nyuma. Kwa hiyo naomba tu unilie radhi na video hii Billnass, wewe ni mwanaume mwenzangu, nikuombe kwamba usichukulie serious, mimi sina A sina B. Kwa hiyo naomba tu unisamehe. Nimerekodi kwa sababu nitafute yani followers nipate umaarufu. Kweli pete ile ya ndoa hajapoteza. Mimi niendelee kumwambia Nandy asidanganye umma kwamba yeye kapoteza pete ya ndoa. Pete ya ndoa haiwezi kupotea. Pete za ndoa zote na anazo mbili, na zote mimi kwamba ninazo. Ni pete ambazo mimi kanipatia tukiwa katika mahaba. Yani watu kitu ambacho wasiokifahamu, mimi na Nandy ni watu ambao tuna mawasiliano toka muda mrefu sana. Na mawasiliano yangu kwamba nilikuwa najaribu kumbembeleza, ani kwamba anionyeshe huruma. Maana nikiangalia mimi na yeye kidogo ilikuwa ni changamoto sana toka na 2020 sawa, kwamba mimi na Nandy nilikuwa najaribu kuwasiliana naye kwa kila siku kuhakikisha kwamba anaweza kunibariki au kunitunuku. Sawa, lakini mwisho wa siku Mungu akabless. Mungu akabless, Nandy akaja kunitunuku. Na alivyonitunuku maana yake akanipa mahaba yaliyokuwa kamili. Na mahaba aliyonipa yakanifanya mimi kwamba watajuaje wa Tanzania na dunia itajuaje kama mimi kweli kwamba nimeshadate na nani? Na Nandy. Na ndipo nikamwomba hanivulie pete za ndoa nikabidhi mimi.